Kama ulidhani pengine labda ni wanawake pekee ndio ambao wanatumia muda mrefu kujiremba na hata kushiriki mashindano ya urembo kwa kupita mbele ya majaji, basi utakuwa hujasikia hili. Huko katika taifa la Nigeria kuna kabila ambalo wanaume hujiremba kuanzia sura, midomo, meno, macho, bwana we, mavazi na kutakiwa kuwashawishi majaji wa kike katika shindano hilo. Ni kabila la Wodaabe linalopatikana katika maeneo ya kaskazini mwa Nigeria, kusini mwa nchi ya Cameroon, magharibi mwa Afrika ya Kati na kusini mwa nchi ya Chad, ambapo vijana wa kiume kabla ya shindano hilo hutumia siku kadhaa kujitayarisha kwa ajili ya shindano na hutumia hadi masaa 6 katika siku ya shindano kwa ajili ya kujiremba tu. Ni kabila ambalo linatukuza urembo kwa wanaume zaidi kuliko wanawake, ikiwa ni tofauti na jamii nyingine ambapo kila mtu anaweza kubaki mdomo wazi au hata kumwazia tofauti mwanaume huyu ambaye anajiremba takriban masaa 6. Utatuhumiwa. Jambo la kwanza ambalo analifanya kijana wa Wodaabe majira asubuhi pale anapoamka tu, kwanza ni kujitazama katika kioo chake kidogo, kuangalia na kurekebisha uso wake. Hata kama anakwenda kuchunga ng'ombe, hawezi kutoka bila kuiremba sura yake. Mama we, bwana. Wakati mwingine wanaume wa Wodaabe hujipaka vipodozi vizito vyenye rangi nyeusi kuzunguka macho yao ili yaonekane kuwa ni mapana na meupe yanayong'ara. Hujipamba kwa vito vya hali ya juu, manukato na kusuka nywele zao kwa shanga ambazo huning'inia migongoni mwao. Wanaume wenye nywele ndefu na nene wanachukuliwa kuwa ni wazuri sana. Yaani mwanaume anapoonekana kuwa na mvuto kupita kiasi katika tamaduni za Wodaabe anaitwa Kayejo na Audo. Tafsiri yake ni kuumiza mwanadamu. Yaani wanamaanisha kuwa ni warembo sana kiasi cha kuwaumiza wale ambao wanawatazama. Wodaabe pia wana tamaduni za kushangaza ambazo jamii nyingine inazipinga, kuanzia usafi, kula, bila shaka hata swala la ngono. Hapa sasa ndo kuna kizaazaa. Inahitaji uwe na roho ya chuma. Nitakufahamisha hapo mbele kwa nini nasema hivi. Ndoa ya kwanza ya kijana wa kiume ama wa kike yeyote ule katika kabila la Wodaabe kwa kawaida hupangwa na wazazi, na tena wakiwa katika umri mdogo sana. Pamoja na hivyo, kwa Wodaabe sio ajabu wala sio aibu kwa mwanamume ama mwanamke ambaye yupo katika ndoa kuwa na mchepuko, kwa maana ya kuwa na mpenzi mwingine huko, tofauti na yule ambaye yupo naye katika ndoa, ingawa sheria zao zinataka kuwa mume mmoja anapaswa kuwa na mke mmoja tu kwa wakati mmoja, yani sio kuwa na wake wawili au watatu. Lakini cha kushangaza ni kwamba wanaruhusu michepuko na hakuna shaka wala kutia wasiwasi hivi. Yani mume anajua kabisa mke wangu huyu ana michepuko kule na mchepuko wake ni huyu, na mke pia anajua kabisa mume wangu ana mchepuko huyo hapo na yule na yule hivyo. Lakini sio ndoa, ila michepuko. Fulu kujigarauza mwenyewe. La kushangaza zaidi, ingawa Wodaabe ni jamii ya mfumo dume, linapokuja swala la kufanya mapenzi, wanawake ndio ambao wana mamlaka, yani wao ndio ambao wanaamua. Mamlaka yao katika vitendo hivyo huonekana kwa uwazi zaidi katika tamasha la kila mwaka lililopewa jina la Gerewol, ambalo ndilo hutumika kwa vijana wa kiume kushindanishwa kwa urembo. Hapa wanaume hushindana, halafu majaji ni wanawake. Sikiliza sasa kinachofuata. Wanaume wanaoshindana vichwa vyao hunyolewa kwa mbele, huku nywele zilizobaki husokotwa na kupambwa vizuri. Huyapendezesha macho yao kwa kuzungushia rangi, huremba ngozi zao za uso kwa udongo wa rangi, na hasa inatajwa kuwa ni manjano na nyekundu. Midomo yao huipaka rangi nyeusi ili kutoa nafasi ya kuonesha kwa urahisi uweupe wa urembo wao uliopo katika meno yao. Hapo bwana, meno lazima yaonekane meupe. Kwa hivyo mdomo unapigwa rangi nyeusi ili utakapofungua hivi mdomo basi iwe ni rahisi sana kutambua meno yaliyo meupe, ya kahawia, ya njano kama mahindi, punje za mahindi zile, ama vyovyote vile. Sasa kifanana na mahindi ama vidonge vya rangi mbili, una bahati mbaya sana, maanake utakuwa umepunguza sifa katika shindano hilo. Wanavaa nguo ndefu ama kanzu zilizopambwa kwa maridadi, wakiwa na manyoya angavu na vito vilivyotengenezwa kwa magamba yaliyopakwa rangi. Ngoma inayochezwa huko katika tamasha hilo Imepewa jina la Gerewol kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ama jina jingine ni yake. Yake hiyo. Hada. Japokuwa wakati wa tamasha hilo majira huwa ni ya joto hadi kufikia sentigredi 40, wanaume hucheza kwa muda mrefu wakionyesha meno yao na kuzungusha macho yao kwa matumaini ya kuwavutia waamuzi wa kike kwa namna walivyopambika. Bwana, wanaimba kwa sauti ya juu na kuruka juu na chini kuonesha stamina zao. Wanaume na wanawake wazee wa kabila hilo ama wale wenye umri ambao tayari umesonga kidogo hivi, nao huwaunga mkono kwa wakati huo kwa kucheza wakipiga kelele ili kuwatia moyo na kuwapa nguvu wale wanaoshindana na kunogesha tamasha lao. Ushindani unaelezwa kuwa ni mkali hadi kumpata mshindi wa shindano hilo. Mshindi hupata zawadi, lakini pia huwa huru kufanya ngono na kati ya wale majaji bila kujali jaji huyo ameolewa au la. Hapa sasa ndo kizaazaa. Jaji huyo pia ana uhuru wa kuamua kuivunja kabisa ndoa yake na kwenda kuolewa na mshindi huyo, huku mume naye akikubaliana na hali na kutafuta mwingine endapo itatokea mkewe ameamua kuivunja ndoa hiyo. Wakati mwanamke amemchagua mpenzi wake kutoka kwa wale wanaoshindana, ataashiria kwa ishara kidogo hivi ya mkono wake. Wao wanajua mkono huu unaashiria nini na huu pia unataka nini. Anayechaguliwa hapo bwana wewe anajua leo tayari leo kimeumana huko. Baada ya jua kuzama, wenzi hao wanatoweka kimya kimya kuelekea katika kichaka ambako watalala pamoja usiku kucha wakifanya mapenzi katika majani ya mtende ambayo mwanaume huyo alikuwa ameyabeba katika bega lake wakati akicheza ngoma hiyo ya Gerewol. Kitendo hicho kwa sababu kinachukuliwa kuwa ni heshima kubwa kwa mwanamume kuchaguliwa kuwa mrembo zaidi, wenzi wa majaji wale, yani waume wa wale majaji pamoja na wale ambao wanacheza, basi huwa wanaamini kabisa kuwa wanakwenda kuanzisha mahusiano mapya na kupata mpenzi ambaye atakuwa akifanya naye ngono. Yani mume anakuwa amekwisha kujiandaa kiakili kwamba mke wangu sasa amekuwa jaji, basi huyo lazima apate mpenzi mpya, na anakubali. Wanafanya mchezo ni jambo la kusherehekea na kuheshimiwa. Bila shaka mara kwa mara wivu wa kijinsia hugonga sana vichwa katika makabila mengine, lakini kwa upande wa Wodaabe kwao ni ruksa kuwa na wapenzi tofauti, na pia jambo hilo ni kipimo cha subra kwa upande wao katika mambo yote. Yani ukiweza kuvumilia hilo, basi wewe ni mwamba pia. Pengine labda unaweza usijisikie vizuri sana kumhimiza mwenzi wako kufanya ngono na mpenzi ambaye amemvutia huko, yani tofauti na wewe, tena alompata katika tamasha. Lakini kwa Wodaabe wao ni kawaida, na hata mume anaweza kumhimiza mkewe, banae, hebu chagua hapo, nenda naye. Yako mengi ambayo yanashangaza kutoka katika kabila hili la Wodaabe, lakini haya ni machache tu ambayo nimeamua nikufikishie. Kwa ufupi ni kwamba inahitaji roho ya chuma kuweza kuwa miongoni mwa wanachama wa kabila hili. Mimi naitwa Harith Jaha, tukutane tena katika makala nyingine.